Mtazamaji wa ABELVIL TV, the Island of Hot News, ambaye umesubscribe. Leo kunako makala niko na huyu hapa, anafahamika na ni maarufu kwa jina la Jaguar Paw, lakini jina lake halisi anaitwa Rudy Youngblood. Alizaliwa Septemba 21 mwaka wa 1982 huko Belton, Texas, lakini ni native American. Rudy ana wadogo zake wa kike wawili ambao amekuwa nao wakilelewa na mama yao. Akiwa na miaka 10 alianza kufanya kazi katika sites za ujenzi kama vibarua na kujifunza kazi zingine za kiume kama useremala, kutengeneza matofali na nyinginezo. Rudy alikuwa akisoma katika shule za kawaida za umma maarufu kama Kayumba kwa huku kwetu Bongo. Alikuwa akipenda sana michezo ya ngumi na kutazama filamu. Familia yake ilitamani sana ahitimu high school na alipomaliza alipata scholarship katika vyuo vikubwa vya sanaa, lakini hakwenda huko na akaamua kuingia katika ngoma za asili na kupata fursa ya kuperform katika tamasha kubwa la ngoma za asili za Wamarekani wenye asili ya India, Red Indians. Mwaka wa 2006 alipata dili la kuigiza filamu ya Apocalypto kama Jaguar Paw, kijana kutoka jamii ya Mayani anayetetea watu wake dhidi ya utawala mbovu. Filamu hiyo ilitengenezwa na mtayarishaji maarufu wa filamu hapa duniani anaitwa Mel Gibson na kumpa umaarufu mkubwa, ingawa haikuwa filamu yake ya kwanza. Filamu zingine alizowahi kuigiza kabla ilikuwa na Spirit, Seventh Fire Warrior Protector aliigiza mwaka wa 2005, lakini mwaka 2006 aliigiza Apocalypto Jaguar Paw. Beat Down Brandon Baker aliigiza mwaka wa 2010, Into the Americans to Win mwaka wa 2012, Winds Walker Marty Kingston mwaka wa 2015, Crossing Point Mateo mwaka 2016. Ulikuwa unatizama Abel TV, the Island of Hot News. Kama ulikuwa unatizama bila ya kusubscribe, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyopo chini ya video clip hii. Instagram, Facebook, also Twitter tunatumia jina moja tu, yani official Abel.